You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwezi Novemba mwaka 2022, waandaaji wa tuzo za MTV VMA, MTV Video Music Awards walitangaza rasmi kuwa tuzo zinazofuatia kwa mwaka huu 2023 wataongeza kategori ambayo itahusisha muziki wa Afrobeat kutokea hapa Afrika. Imekuwa hivyo. Siku ya jana zimeachua rasmi categories na wasanii ambao wameweza kuhusu kwenye vipengele tofauti tofauti kupitia tuzo hizi ambazo zitafanyika siku ya Jumanne ya Septemba 12 kwa mwaka huu wa 2023 kwa Prudential Center, New Jersey nchini Marekani. Tuzo hizi wasanii mbalimbali ambao wameweza kuhusu ni kwa nchini Marekani kwa kiasi kikubwa, Uingereza na hata kwa hapa Africa N kupitia kipengele sasa hiki ambacho kimehusisha muziki wa Afrobeat, yani Best Afrobeats. Wasanii ambao wameweza kuhusu hapa ni Ayra Starr kupitia single Rush, Burna Boy amehusu kwenye category kupitia single ya It's Plenty, Davido pamoja na Musa Keys wamehusu kwenye category kupitia single ya Unavailable, Fireboy DML pamoja na Asake wamehusu kwenye category na single ya Bandana, Libianca yupo hapa na single ya People, Rema na Selena Gomez wapo hapo kupitia single Calm Down, lakini Wizkid na Ayra Starr wamehusu kwenye hii category kupitia single ya Sugar. So ni msanii Libianca pekee ambaye anayetokea nje ya Nigeria. Huyu anatokea Cameroon, lakini wasanii wote Ayra Starr, Burna Boy, Davido, Fireboy, Rema, Wizkid, Ayra Starr wanatokea nchini Nigeria, ndio ameweza kuhusu pakubwa ama kudominate category hii ambayo kwa mara ya kwanza kwenye tuzo hizi imeweza kuhusu. Ukiachana msanii Rema kupitia Calm Down akiwa na Selena Gomez kuhusu kwenye Best Afrobeats, kazi hiyo imeweza kuhusu kwenye vipengele vingine vikubwa tu tena kwa kwenye ushindani na mastaa wakubwa kwa stage. Rema pamoja na Selena Gomez wapo kwenye kipengele cha Song of the Year kupitia single hiyo Calm Down, ambapo kwenye hii category wanashindana na mastaa wengine kama Miley Cyrus kupitia Flowers, Olivia Rodrigo kupitia Vampire, Sam Smith na Kim Petras kupitia Unholy, Steve Lacy na single Bad Habit, SZA na Kill Bill, lakini Taylor Swift na Anti-Hero. Category nyingine kubwa ambayo single hiyo pia imeweza kuhusu Calm Down version ambayo Rema yupo na Selena Gomez ni Best Collaboration, ambapo kwenye hii category Rema na Selena Gomez wanapambana na mastaa wengine wakubwa kama David Guetta pamoja na Bebe Rexha kupitia single I'm Good Blue, Post Malone na Doja Cat I Like You, Diddy, Bryson Tiller, Ashanti na Yung Miami kupitia single God Move On, Karol G na Shakira kupitia single TQG, Metro Boomin akiwa na The Weeknd and 21 Savage pamoja na Diddy kwenye Creeping Remix, wote wanahusu kwenye category. So Calm Down imefanya makubwa kupitia tuzo hizi. Ukiachana hilo pia kupitia MTV VMA, msanii ambaye ameongoza kwa kuwa na nominations nyingi zaidi ni Taylor Swift ambaye yeye amepata nominations 8 ikiwemo Artist of the Year, Video of the Year, Song of the Year na categories zingine, huku akifuatiwa na SZA ambaye yeye ameweza kuhusu kwenye vipengele 6. Kingine ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana kupitia tuzo hizi ni kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake kwenye category ya Artist of the Year, wasanii wa kike kudominate mwanzo mpaka mwisho. Kwenye kipengele hiki wasanii ambao wahusu hapa ni Beyonce, Doja Cat, Karol G, Nicki Minaj, Shakira na Taylor Swift. So hiki ni kipengele ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa hata kwenye mitandao ya kijamii. Imewezekanaje? Licha kuwa kuna wasanii wengine tu wa kiume ambao wameweza kufanya makubwa sana kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka huu, lakini kategori muhimu ya msanii bora wa mwaka, wasanii wa kike ndio wamedominate pakubwa. Hii hapa ni SnS Management.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.